Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Yatima kadhaa raia wa Uingereza walijikuta katikati ya vita vya Syria watarejeshwa nyumbani. Hayo ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Uingereza. Miezi kadhaa baada ya Omar al-Bashir, kiongozi wa zamani wa Sudan, kung'olewa mamlakani, waandamanaji waliosababisha mabadiliko hayo kufanyika bado ndoto zao hazijatimia. Na matumizi ya plastiki yaleta kadhia kwa wakazi wa maeneo ya pwani nchini Kenya kwa kusababisha uchafuzi wa mazingira na vile vile kuhatarisha viumbe vya baharini. Serikali yachukua hatua.
Na katika michezo usiku huu, mtihani wa kwanza kwa Mourinho akiwa Spurs. Ni wakati mechi ya ligi kuu zikirejea tena kesho, West Ham United ni wenyeji wa Tottenham Spurs chini yake.
Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Serikali hapa Uingereza imetangaza kuwarejesha watoto kadhaa ambao wazazi wao ni raia wa Uingereza waliokuwa katika eneo la zamani la Islamic State na ambao walikufa nchini Syria. Waziri wa mambo ya nje Dominic Raab amesema ni haki kufanya hivyo na kwamba watoto wasiokuwa na hatia wasiachiliwe katika vitisho vya vita. Kutokana na kubanwa utoaji wa taarifa, inamaanisha kuwa hakutakuwa na maelezo mengi zaidi kuhusu watoto hao. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Watoto hao wanatafuta njia kurejea nyumbani, bado wamekwama Syria. Lakini siku ya Alhamisi, mayatima raia wa Uingereza ambao hawaonyeshwi hapa hatimaye wataweza kuepukana na adha ya makambi ya Syria. Hivi sasa wako salama na wanaangaliwa vizuri na maafisa wa ubalozi wa Uingereza. Waziri mashauri ya nchi za nje wa Uingereza amefurahia kurejea kwa watoto hao.
We're in the process of returning back to the UK a number of orphan British children from the conflict in Syria.
Tuko katika mchakato wa kuwarejesha nyumbani watoto kadhaa mayatima raia wa Uingereza kutoka mgogoro wa Syria.
We look at the cases individually very carefully, and in these circumstances it's the right thing to do.
Tumechunguza vyema kila mmoja wao na kwa hivyo ni haki kimsingi kufanya hivyo.
These children should be safe and sound here in the UK at home, not caught up in that vicious conflict.
Watoto wabaki salama nyumbani hapa Uingereza na sio katika eneo la vita.
I hope they now the time.
Watoto wa Uingereza watarejea nyumbani katika kipindi cha siku chache zijazo, lakini watoto wengine kama 60 hivi kutoka Uingereza bado wako katika mazingira ya vurugu za Islamic State. Abu Jamal ni mfanyakazi wa huduma za jamii katika kambi hizi. Anasema watoto wanahitaji kurejeshwa.
نحن بنناشد دولهم من دون استثناء، إن كانوا الدول الأوروبية ولا دول أجنبية ولا دول
Anasema tunazitaka nchi zao, ikiwa ni magharibi au za Kiarabu, wawachukue watoto wao ambao hawana nyaraka zozote ili waangaliwe vizuri nyumbani. Hapa ni shida kubwa. Lakini hili sio tatizo la Uingereza pekee. Na sio tu katika makambi, magerezani pia kuna zaidi ya watoto 150. Steven kutoka Suriname ni mmoja wao. Tulikutana naye miezi 8 iliyopita alipokamatwa.
I never joined them. It's just my mother brought me to Idlib.
Kamwe sijajiunga nao. Mama yangu tu alinileta Idlib.
They took me here without me wanting to come.
Walinileta hapa bila kutaka.
Steven kama wengine wengi, ndoto yao kubwa ni kurejea nyumbani. Baba yake anamsubiri. Watoto wa Uingereza hawakuchagua Islamic State. Hivi sasa hawateseki tena, wako huru. Lakini kwa maelfu wengine, shida yao inaendelea. Tayari watoto hawa wamepitia machungu mengi. Suluma Kasim, BBC.
Naam, na usiku huu tumesikia kwamba kundi la kwanza la watoto mayatima wa Uingereza watakaorejeshwa kutoka kaskazini mwa Syria, zamani likikabidhiwa na Islamic State, wamewasili nchini Uingereza. Wamerejeshwa nyumbani baada ya ombi kutoka kwa jaji wa mahakama kuu. Watoto wamelakiwa na familia zao na inaelezwa kuwa wamo katika furaha. Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi katika bbc.com/Swahili. Na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Trump anasema angependa kuona shauri la kutaka kuondolewa kwake madarakani lisikizwe na bunge la Senate iwapo baraza la wawakilishi litapiga kura ya kutaka liendelee kuhusiana na swala la Ukraine. Katika mahojiano kwa njia ya simu na shirika la habari la Fox News, Bwana Trump alisema kuwa ameghadhabishwa na kile alichosikia katika kikao cha wiki hii kuhusu swala hilo.
Serikali ya Zimbabwe imekosolewa kuhusu uamuzi wake wa kubadilisha majina ya mitaa kadhaa nchini humo, baadhi wakitaka yapewe majina la Rais Emmerson Mnangagwa, huku wakitaja hatua hiyo kama kujikweza. Wengi wanasema haitasaidia kumaliza mfumuko wa bei. Zaidi ya mitaa 40 mjini Harare imebadilishwa majina, yakipewa majina ya viongozi wa Afrika na waliopigania uhuru wa nchi hiyo. Na huko Lebanon ikiendelea kuadhimisha siku ya uhuru, waandamanaji waliokuwa wakiandamana kwa miezi sasa wamejumuika kuanzisha kile wanachokiita mwanzo wa uhuru wa kweli. Waandamanaji walijumuika kando huku wakitoa wito wa mabadiliko ya kisiasa. Sherehe za kila mwaka za wanajeshi ziliahirishwa na badala yake kukafanyika hafla ndogo katika Wizara ya Ulinzi. Mapema mwaka huu taifa la Sudan lilipitia tukio ambalo halikutarajiwa kabisa. Walimuondoa madarakani Rais Omar al-Bashir aliyekuwa kwenye utawala tangu mwaka 1989. Kufuatia makubaliano kati ya wanajeshi na waandamanaji, sasa Sudan ina serikali ya kiraia. Ingawa mkuu wa majeshi bado ndio anaongoza baraza kuu la nchi lenye mamlaka zaidi ya baraza la mawaziri. Wazir Hamsin anatuarifu zaidi.
Rais Omar al-Bashir alikuwa kiongozi wa Sudan kwa miaka 30. Katika kipindi hicho chote alishuhudia vikwazo, vita vya wenyewe kwa wenyewe, uhuru wa Sudan Kusini na tuhuma za mahakama ya kimataifa ya ICC dhidi yake. Utawala wake ulimalizwa na waandamanaji waliokuwa katika eneo hili. Wanajeshi wakaingilia vute ni kuvute hii, walimuondoa madarakani Omar al-Bashir na wakawatimua pia waandamanaji na kuwaua zaidi ya 100. Lakini maandamano yakaendelea hapa Khartoum na maeneo mengine ya nchi, na mwisho wake jeshi likashurutishwa kuunda serikali ya mpito tena ya kiraia. Miezi kadhaa baadaye, serikali hiyo ya kiraia haijaweza kutatua matatizo mengi ya nchi hii. Iko kwenye mchakato wa kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe na kujenga nchi upya. Raia hapa Sudan hawaoni mabadiliko yoyote katika maisha yao. Mfumuko wa bei ni zaidi ya asilimia 50. Bei za vyakula ni ghali sana, na kila mtu analalamika kuhusu gharama ya juu ya usafiri. Changamoto ni zaidi ya hizo. Omar al-Bashir amekuwepo madarakani kwa muda mrefu na wanaomuunga mkono wako katika sehemu ya mfumo wa serikali. Itakuwa vigumu kupata haki kwa waliouawa katika vita au kwa wale waliofariki dunia wakati wa mapinduzi.
Justice was the slogan of the revolution.
Haki ndiyo ilikuwa kauli mbiu ya mapinduzi, na watu wa Sudan wanataka swala la haki lipewe kipaumbele, na mpaka serikali ifanikiwe katika suala hili la msingi kwa ajili ya raia wake, hii itakuwa changamoto kubwa na wanaweza kupoteza utashi wa kisiasa.
Wanayasifia mapinduzi haya ambao muda wake ni chini ya mwaka mmoja, lakini yanafunzwa katika shule na kusherehekewa katika kuta za nchi hii. Mapinduzi yamefanikiwa kwa kiasi fulani, lakini ndoto za waandamanaji za kuona Sudan iliyo huru na haki pamoja na amani bado hazijatimia. Wazir Khamsin, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu ya bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar Kanasi. Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Serikali imetangaza kuwarejesha Uingereza watoto kadhaa ambao wazazi wao ni raia wa Uingereza waliokuwa katika eneo la zamani la Islamic State na ambao walikufa nchini Syria. Waziri wa mashauri ya nje Dominic Raab amesema ni haki kufanya hivyo na kwamba watoto wasiokuwa na hatia wasiachiliwe katika vitisho vya vita. Miezi kadhaa baada ya Omar al-Bashir kuondolewa madarakani, ndoto za waandamanaji za kuwa na Sudan iliyo huru, haki na amani bado haijatimia hata baada ya makubaliano kati ya wanajeshi na waandamanaji na kuwekwa serikali ya kiraia. Je, utumiaji wa plastiki unatakiwa kupigwa marufuku kabisa ili kupunguza uchafu wa taka baharini? Ni swali ambalo linajadiliwa Afrika. Rwanda ndio taifa la pekee barani Afrika kutekeleza marufuku hiyo kwa jumla, ambapo pia inalenga plastiki za chupa na vile vile mirija. Zaidi ya mataifa mengine 20 ya Afrika yameweka marufuku ya mifuko ya plastiki. Kenya ni mojawapo ya mataifa hayo, na serikali sasa imetangaza kuwa itapiga marufuku plastiki nyingine zote kutumika mara moja ifikapo mwezi Juni mwaka ujao. Lakini jamii za pwani zinahisi kuwa huo muda ni mrefu sana, wakati hali sio nzuri kwao. Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi.
Hii ni mojawapo ya maeneo maarufu zaidi katika pwani ya Kenya. Kila mwaka maelfu ya watalii huja hapa, kivutio kikuu kikiwa ni mandhari hii ya kupendeza pamoja na kuogelea na wanyamapori kama vile pomboo. Lakini eneo hili linakabiliwa na tishio kubwa. Pomboo huyu aliyefariki alipatikana katika fuo za bahari, hii ikiwa ni tukio la hivi majuzi. Wakazi waliojawa na wasiwasi wanasema wanafahamu chanzo cha vifo hivi, uchafu wa plastiki.
In other countries they have like
Katika mataifa mengine wana maabara ambapo wanafanya utafiti kuelewa zaidi kilicho ndani na kufahamu iwapo amekufa kwa sababu ya kula plastiki na vitu vingine.
other things.
Pwani ya Kenya ni mzalishaji mkubwa zaidi wa samaki nchini Kenya, na ni mamilioni ya watu hapa wanategemea uvuvi kukimu mahitaji yao. Lakini ripoti ya Umoja wa Mataifa inasema ongezeko la taka baharini, uvuvi wa kupita kiasi na mabadiliko ya tabia nchi yote yamechangia upungufu wa samaki na hivyo kuhatarisha uchumi wa maeneo kama haya.
Juhudi zetu huwa sisi ni kuhakikisha ukikiona kitu, hata kama umefika deep sea na umeona plastic hili zimetapakaa, unasimama na unashukisha vijana, wanakusanya, unaweka kwa boti.
Lakini wakazi hapa wameanza kampeni ya kukabiliana na tatizo hili la taka za plastiki baada ya kutamaushwa na hatua ya polepole ya serikali kupiga marufuku plastiki zote. Kila wiki watu hujitolea kusafisha ukando wa pwani na kukusanya tani za taka ambazo zitapelekwa kwenye kiwanda cha kuchakatua plastiki ambako hutengenezwa upya na kutumiwa kwa ujenzi wa majengo na vifaa vingine vya maridadi. Hapa unaweza kuona mfano wa jinsi jamii inavyotumia takataka ambayo imepatikana kutengeneza vipande vya sanaa kama hivi. Pesa ambazo hupatikana baadaye hurudishwa katika mradi huu wa kuweza kuhifadhi mazingira. Jamii hapa inaona mradi huu kama sehemu ya moja ya kuunga mkono juhudi za serikali za kuimarisha marufuku ya mifuko ya plastiki iliyowekwa miaka miwili iliyopita. Mwezi Juni mwaka ujao, Kenya imepanga kuweka marufuku ya jumla ya utumiaji wa plastiki katika mbuga za kitaifa, misitu na maeneo mengine ya uhifadhi. Uchafu wa plastiki sasa umeibuka kama mojawapo ya matatizo makubwa zaidi ya mazingira ulimwenguni. Lakini jamii kama hii hapa Watamu ina matumaini kuwa hatua kama hizo za kusafisha mazingira zinaweza kuigwa katika maeneo mengine na pengine kuongeza kasi harakati za kuwa na mazingira bora zaidi duniani. Emmanuel Igunza, BBC, Watamu.
Utafiti wa kwanza kabisa duniani kuhusu mazoezi ya watoto umeonya kuwa humusi 4 za watoto hawafanyi mazoezi ya kutosha. Utafiti huu wa shirika la afya duniani WHO uligundua kuwa watoto nchini Bangladesh ndio wanaocheza zaidi, huku wenzao wa Korea Kusini wakiwa chini ya jedwali. Kando na hayo, wavulana wanacheza zaidi kuliko wasichana katika mataifa yote isipokuwa 4 tu kati ya mataifa 146 ambapo utafiti huo ulipofanywa. Esther Kahumbi anasimulia zaidi.
Kote duniani watoto wanafanya mengi wakiwa wameketi na machache mno wakikimbia hapa na pale. Kulingana na shirika la afya duniani, asilimia 81 ya watoto hawafanyi mazoezi ya kutosha kila siku.
Globally, were less active than boys.
Wasichana duniani hawana shughuli kama vijana. Tulipata kuwa asilimia 85 ya wasichana hawachezi vya kutosha ikilinganishwa na wenzao wa kiume ambao ni asilimia 78. Tofauti ya asilimia 7 duniani.
7% gender difference at the global level.
Bangladesh ndio nchi ambayo watoto wake wanacheza zaidi duniani, lakini pia huko asilimia 66 ya watoto bado hawafanyi mazoezi kwa muda wa saa moja kila siku. Korea Kusini ambako hali ni mbaya zaidi, asilimia hiyo inapanda hadi 97. Shirika la Afya Duniani linasema afya ya watoto, akili zao pamoja na ustadi wa kijamii zinaathirika.
Play could be walking
Inaweza kuwa michezo, kutembea, kutumia baiskeli kwenda shule, pia huenda ikawa somo la mazoezi shuleni. Bora iwe dakika 60.
Muda ambao watoto wanafanya mazoezi uliongezeka wakati wa utafiti huu, lakini makini inayotiliwa masomo, uhaba wa vifaa vya michezo pamoja na ongezeko la michezo ya kidijitali imechangia kuwafanya watoto kutofanya mazoezi na kuketi kwa muda mrefu. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia, mimi ni Mariam Omar Kanasi.
Naam, karibuni na sasa nampisha Zawadi Machibya na michezo.
Asante Mariam, tuanze na ligi kuu ya England. Mtihani wa kwanza kwa meneja mpya wa Tottenham Jose Mourinho unaanza kesho wakati timu yake itakapokutana na West Ham United. Mourinho amejitambulisha mwenyewe kuwa mnyenyekevu alipozungumza na waandishi wa habari kwa mara ya kwanza akiwa Spurs. Mashabiki wa Tottenham hawakumpenda Mourinho alipokuwa na Chelsea na sasa hana budi kukaza buti ikiwa atataka mrindimo ule ule, na shinikizo litazidi kwa Manuel Pellegrini anayetaka ushindi kwa namna yoyote ile. Wakati huo huo, meneja Unai Emery anasema Granit Xhaka anaweza kurejea tena Arsenal wakati timu hiyo itakapokuana na Southampton hapo kesho, licha ya madai kuwa hakukuwa na uhakika angeweza kuchezea tena klabu hiyo. Liverpool wanaingia mechi ya 13 katika siku ya 41 dhidi ya Crystal Palace, na hii itatoa picha msimamo na katika msimu huu kwao na pengine kujua namna gani Klopp atakumbukwa akiwa Anfield. Wana tofauti ya pointi 8 mbele ya Leicester wanaoshika nafasi ya pili. Wakati huo Klopp anasema Mohamed Salah bado anasumbuliwa na jeraha na hivyo huenda asicheze mechi yao ya kesho. Mechi nyingine ni kama unavyoona hapo. Jumapili kuna mechi moja tu, Manchester United watacheza dhidi ya Sheffield United, na mechi zote mbili utatangaziwa na Hamisi Kizigo pamoja na Waziri Hamsin. Uongozi wa shirikisho la soka barani Afrika CAF uliokutana mjini Cairo jana umesema haujaamua tarehe za kufanyika michuano ya AFCON mwaka 2021 nchini Cameroon. Kwa tangazo hili, kuna uwezekano wa michuano hii kurejea tena kufanyika Januari na Februari kama ilivyokuwa awali. Kwa mara ya kwanza Misri ilikuwa mwenyeji wa michuano kufanyika Juni na Julai. Hata hivyo, CAF inasema mabadiliko yametokana na hali ya hewa Cameroon. Pia ni kuepuka kugongana na michuano mipya ya vilabu duniani iliyoanzishwa punde. Cameroon pia ni mwenyeji wa michuano ya klabu bingwa Afrika mwaka 2020 kwa wachezaji wa ndani itakayofanyika mwezi Aprili mwakani. Lakini michuano ya kombe la mataifa inaweza kugongana na mwisho wa msimu wa vilabu vya Ulaya, hivyo huenda tarehe hizo zisichukuliwe. Mechi za nusu fainali za michuano ya CECAFA kwa wanawake zinafanyika kesho jijini Dar es Salaam. Kilimanjaro Queens ya Tanzania bara itakuana na timu ya Uganda, huku Harambee Starlets ya Kenya wakikwana na Burundi. Kocha mkuu wa Kilimanjaro Queens, timu ya Tanzania bara, Bakari Shime, amesema mchezo na Uganda haitakuwa ni mchezo rahisi. Kilimanjaro Queens watawakabili Uganda kesho jioni baada ya mechi kati ya Kenya na Burundi inayochezwa saa 7 mchana. Tanzania ni bingwa mara tatu watetezi mfululizo. Fainali inatarajiwa kuwa siku ya Jumatatu. Na kesho itakuwa siku maalum kwa wanariadha duniani. Tuzo za wanariadha bora duniani kwa mwaka 2019 zinatolewa mjini Monaco. Kwa wanaume mwaka huu, Eliud Kipchoge wa Kenya aliandika historia ya kukimbia mbio za masafa marefu chini ya saa 2, ni miongoni mwa walio kwenye orodha, akiwa na Mganda Joshua Cheptegei aliyeshinda dhahabu mita 10,000 kwa wanaume mjini Doha, michuano ya mabingwa duniani. Brigid Kosgei aliyevunja rekodi ya marathon kwa wanawake duniani ni miongoni mwa wanawake watano kwenye orodha ya kuwania tuzo hiyo. Naam, Mariam, basi ni baadhi tu ya habari za michezo wikendi hii.
Asante sana Zawadi. Na basi tukiendelea na taarifa zetu nyingine ni kwamba Uganda imezindua kiwanda chake cha kwanza kabisa cha kutengeneza simu za mkononi. Kiwanda hicho katika eneo la Manamve kusini mwa Kampala kinaendeshwa na kampuni ya Uchina inayojulikana kama Engo Holdings na kitatengeneza vifaa vya nembo ya simu. Hiki ni miongoni tu mwa viwanda 30 vinavyomilikiwa na China vilivyofunguliwa mwaka huu pekee nchini Uganda. Hii inaonyesha jinsi Uchina inavyoongeza shughuli zake nchini Uganda. Kutoka Kampala, Isaac Mumena anatuarifu zaidi.
Mkondo wa kwanza wa kutengeneza simu utaanza na simu 2000 za kawaida na simu 1500 za smartphone kwa kila siku. Serikali ya Uganda imekuwa mstari wa mbele kuboresha sekta ya viwanda ili kuleta ajira kwa wananchi wake, ikitoa wito uza Uganda, jenga Uganda. Hii itasaidia kupunguza matumizi ya Uganda kuagiza bidhaa kutoka nje. Kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa inaonyesha kwamba serikali ya Uganda inasafirisha bidhaa za thamani ya dola milioni 32 huku China ikisafirisha bidhaa za thamani ya dola bilioni 1. Serikali ya Uchina inaongoza kwa miradi ya maendeleo nchini Uganda kwa miundombinu, utengenezaji wa barabara, viwanja vya ndege pamoja na mabwawa ya kuzalisha nguvu za umeme. Isaac Mumena, BBC, Kampala.
Na sasa basi tuelekee visiwani Zanzibar ambapo Aisha Bakari Mohamed maarufu kama DJ Baby Mama ni msichana wa kwanza kabisa wa Kizanzibari anayefanya shughuli za kupiga mziki katika maeneo mbalimbali. Huvalia mavazi yake ya kujistiri ikiwemo hijabu wakati wa kazi zake na kupiga muziki katika maeneo ya starehe kama vile vilabu na migahawa. Lakini kazi hii imepokelewaje na familia na watu wake wa karibu? BBC ilimtembelea visiwani Zanzibar.
Unakuta mtu anakuuliza unavaa kiheshima lakini unapiga mziki. Hivi vitu viwili vinafanana vipi? Kwa jina naitwa Aisha Bakari Mohamed, jina la umaarufu kama The Hijab DJ ama Baby Mama. Majina yote natumia kwenye kazi yangu ya DJ, kama ni mwanamke wa kwanza kufanya kazi ya UDJ visiwani Zanzibar. Ma DJ wengi ambao wapo wanafanya kazi vizuri tu, lakini utofauti unakuja pale ambapo wewe unafanya nini kwenye DJ. Watu wanapenda mziki wako, labda una flavor gani, unawavutia watu kiasi gani, na unapiga mziki wa aina gani pia. Ni hivyo. Alikuwepo mwanamke ambaye anavaa hijab na sikosei ni Korea, alikuwepo, but for now ameachana na hiyo kazi. Kwa hiyo ni mimi tu kwa sasa ambaye navaa hijab. Kwa hiyo ni tofauti yangu, yani uniqueness. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka kufuatilia The Hijab DJ atajua tu kama huyu ni DJ kutoka Zanzibar. Hivi navaa kwa sababu heshima, lakini pia utamaduni wetu tunautangaza pia. Kwa hiyo imenivutia kama fursa, ndo nikaamua kufanya, lakini pia imenivutia ni kazi ambayo naweza kukamilisha malengo yangu. Changamoto zipo, maneno yapo, kupokelewa kubaya kupo, lakini bado ndo tunaenda. Mama alikuwa ashaanza kusikia hizi habari. So nilivyochelewa kurudi nyumbani, akanipigia simu, sikupokea kwa sababu sikutaka ile ajue zile movement za ile sehemu ambayo nipo. Kwa hiyo nilipofika nyumbani nikampigia simu wakati niko nje pale, akaja kufungua mlango, like she was crying and kwa hiyo mimi naambia tu mtu kama ana ndoto yake asikate tamaa, aendelee kufuatilia kile ambacho anakitaka.
Naam, na sasa basi tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na ni kuhusu masuala ya mazoezi kwa watoto. Silver Sam anasema mazoezi ni muhimu kwa vijana. Anasema huwafanya wanakuwa wepesi wa kuelewa na vile vile kutowaza mambo mabaya. Naye tunaye Joseph Tawete Khan anasema mazoezi yawe ya lazima shuleni. Alafu hapa tunamalizia naye nani? Ismail Saki, mazoezi ni muhimu sana kwa kila mtu bila kujali umri wa mtu. Cha msingi sana ni tulio wengi hatujui muhimu wa mazoezi. Na basi mpaka hapo ndio tunakamilisha matangazo.
Asante sana. Mimi Zawadi Machibya, shukrani.
Mimi Mariam Omar, laleni unono, kwaherini.
Weekend njema. Asante.
Haya.